Ripoti ya kampuni ya utafiti ya Tifa inasema asilimia 41 ya Wakenya wanapendekeza aliyekuwa msajili mkuu wa mahakama Anne Amadi kuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Rais William Ruto anatarajiwa kuwateua watu ambao watachukua nafasi ya mwenyekiti na makamishna sita baada ya kupokea ripoti ya jopo la uteuzi hapo jana katika ikulu ya Nairobi. Aidha, katika taarifa yake leo, Tifa inasema kuwa Wakenya wengi hawana imani kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 utakuwa huru na wa haki.
Only 30% could mention Anne Amadi's name. But among those who knew that constituency boundaries had not been reviewed, it was a bit higher. Sure, those people pay a little more attention to what goes on in the news. Same thing with Charles Nyachae. 11% could mention his name, but more than double could, among those who knew, who had answered that question, that 8% who answered that other question correctly. And among those who said they don't know, you can see a smaller percentage of those who had mentioned, but those numbers are pretty small. Almost nobody could mention the other two, Mr. Ramadan and Mr. Ethekon. Why have Kenyans, why were they paying so little attention to this process? Maybe we should have correlated this with belief that the last elections, three elections, were fair, or even that they have confidence in that. If you don't have confidence that the next election is going to be free and fair, does it matter who's working at IEBC? Probably not.